ضيفهما والفضل منتشر، وكل ذلك مضروب بحقك بحق النبي خبر بكل نازلة فالجميع نبيل ولتنحصر بالمصطفى المجتبى خير الأنام، وما جلالة نزلت بمنعه صور. ثم صلاة على المختار ما طلع شمس النهار وما تشعشع القمر، ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتشر. وعن
لم يدركه منا سابق في وجوده، ولا يبلغه لاحق على سوابق شهوده، فأعظم به من نبي رياض الملك والملكوت، بزهر جماله الزاهر مونقت وحياء معالم الجبروت، بفيض أنوار سره الباهرة متدفقة، ولا شيء إلا وهو به منوط، وبسره ساري محوط، إذ لولا الواسطة في كل صعود وهبوط لذهب كما قيل الموصول. صلاة تليق بك منك إليه وتتوارد بتوارد الخلق الجديد والفيض المديد عليه والسلام يجاري هذه الصلاة فيضه وفضله كما هو أهله، وعلى آله شموس سماء العلا وأصحابه والتابعين. روحي كشفا وعيانا، إذ الأمر كذلك رحمة منك وحنانا، واجعل اللهم روحه سر حقيقته ذوقا وحالا، وحقيقته جامع عوالمه في مجامع معالمه.
الأول والآخر والظاهر والباطن، يا أول فليس قبلك شيء، يا آخر فليس بعدك شيء، يا دين من سلك فملك ومن ملك فسلك، واجمع بيني وبينك وأزل عن العين عينك، وحل بيني وبين غيرك، واجعلني من أئمة غيرك. ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه عدد الشفع والوتر وعدد كلمات ربنا. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات. إنك على كل شيء قدير. اصرف عنا الأذى، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. اصرف عنا الأذى، إنك على كل شيء قدير. اصرف عنا الأذى، إنك على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه.
الله وجلت قulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul mu'minuna haqqan. Angalia ilipotokea innamal mu'minuna, almu'minuna waumini. Maneno mapya innama, kinachokuja lazima kiwe kipya, si jingine. Waumini ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, akitajwa Mungu, sio almu'minuna alladhina idha dhakaru Allah, wao wakimtaja Mungu. La, idha dhukira Allah, akitajwa Mungu, wajilat qulubuhum ay faza'at wa khafat qulubuhum fafa'alu awamirahu wa taraku nawahiyahu au wataraku zawajirahu. Waumini ni wale ambao kwamba akitajwa Mungu nyoyo zao zinafadhaika na zinakuwa na uoga. Sio hivyo hivyo. Kwanza kufadhaika nyoyo na zikawa na uoga ni daraja. Unaweza ukamtaja Mungu nyoyo isipate athari yoyote, hadhi ya mushkila, na bado itakuwa vigumu. Lakini kufadhaika nyoyo alafu ile nyoyo ukawa na uoga, alafu badala ya hapo ukafanya maamrisho ya Mungu ukaacha makatazo ya Mungu, ndio kinachotakiwa. Lakini dhikri kama itakuwa sio hivyo, nyoyo haijafadhaika wala huna hofu, huna kumfuata Mungu maamrisho, huna makatazo ya Mungu kujiepusha, bado wajilat qulubuhum. Ndiyo maana kila twarika unayojua wewe, twarika yoyote, Alawiya, Shadhilia, yoyote, Nakshabandia, lazima dhikri iwe kwa wingi, kwa sababu hawezi kufika yoyote, la yasilu wasilun illa bidawami dhikri, hawezi kuwa karibu mtu yoyote isipokuwa kwa kudumu na dhikri. Ndiyo maana chochote kitakachokuwa lazima dhikri iwe kwa wingi, kwa sababu dhikri ndiyo mwanzo. Na hii ndio maana ya Al-Arif Billah Sheikh Muhammad bin Muhammad Mas'udi Al-Fasi Al-Shadhili kwenye kitabu chake Al-Futuhat Ar-Rabbaniya fi tafdili tariqati Shadhiliya, amekitunga kuiboresha kwamba tariqa ya Shadhili ina vitu ambavyo kwamba vyenye ubora. Akasema maana yangu kwamba Shadhili ni bora ni hii hapa, walaysa muradi annaha afdalu min jamii turuq, hasha wa kalla, wa innama muradi ala anna ba'd tariqati shaddadu ila alghayati wa ba'dahum rakhasu, fa amma tariqatu Shadhiliya fa inna sayyidi Abul Hasan Ash-Shadhili tawassata fiha wa banaha ala dhikri wal mudhakarati wan nushi fi janibillahi, wan nushi fi janibillahi. Ndio maana ya Sayyid Muhammad al-Fasi. Sio kwamba tariqa ya Shadhili ni bora sana kajishusha, lakini akasema maana yangu nakusudia kwamba tariqa ya Shadhili kiubora, kwamba baadhi ya tariqa wao wamekuwa katika tarika zao kuingia kuna masharti yaliyokuwa magumu, wengine utoea, wengine uwe tajrid, uwe mujarrid. Mujarrid maana yake wewe uingie mule ukiwa kazi yako khalwa, una usifanye kazi, usifanye hili. Ndio tarika, baadhi ya tarika zipo hivyo. Baadhi ya tarika zingine wao rakhasu, wamerahisisha kabisa, hakuna masharti, hakuna hiki, hakuna kile. Lakini tarika ya Shadhili, Sayyid Abul Hasan Shadhili amejenga dhikri kwa wingi. Ndio hii hapa, adhikri kwa wingi, mudhakara, ilmu, mutwalaa. Halafu baada ya hapo wanusi, nasaha, kupeana nasaha mtu akikosea, fi janibillahi, ay fi dhati llahi, kwa ajili ya Mungu. Nasaha kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya kufedheheshana. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Zikisomwa aya za Mwenyezi Mungu imani, zadatum imana ay tasdiqa, kule kukubali na imani inazidi. Wa ala rabbihim yatawakkaluna la yarjuna ghaira, kwa Mwenyezi Mungu wanategemea. Alladhina yuqimuna as-salata, wanaswali swala inavyotakiwa, waumini hao. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, baadhi ya vile tulivyowapa wanatoa. Ulaika humul mu'minuna haqqan, mahattatu nuzul, wao ndio waumini wa kweli. Hapa ndio sehemu ile ya kwanza, ili upate safa niliyotokea lazima uwe katika ulaika humul mu'minuna haqqan. Kuna mu'min rasmi, mu'min rasmi ameonja ladha ya imani, kaamini Mungu yupo, mitume ipo, malaika wapo, ameridhia Mwenyezi Mungu ndiyo Mola, Mtume Muhammad ndio mtume, kitabu ndio Qur'ani, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni mu'min rasmi, lakini mu'min haqiqi. Na hii ulaika humul mu'minuna haqqan, kwa muda mwingine unaweza ukasema taratan kwamba ndiyo yaqini. Haqa sio ulaika humul mu'minun haqa, yaqini. Yaqini inaambatanika na nuru, nuru ikiambatanika na yaqini.
Mtu anakuwa amefika katika daraja nyingine, kwa sababu ile nuru, ulaika humul mu'minuna haqqan, inajikunjua, inadhihiri, alafu inajikunjua. Ikishajikunjua yule mtu naye anakuwa nuru, nurun ala nur, kwa sababu kawa ulaika humul mu'minuna haqqan. Akiona haoni kupitia jicho, anaona kupitia basira kwenye moyo. Ndio Mtume alipomuona Harith akamuuliza kaifa asbahta. Hadithi ipo katika Kanzul Ummal au katika Kashful Khafa, kitabu cha Al-Ajluni Al-Alim Al-Allama. Akamuuliza umeamka vipi? Akamwambia asbahtu mu'minan haqqan. Akamwambia likulli qawlin haqiqa, fama haqiqatu imanika? Akasema Harith, aradtu nafsi ala dunya fastawa indi dhahabuha wa madaruha وكأني أنظر إلى أهل الجنة في الجنة يتنعمون وكأني أنظر إلى أهل النار في النار يعذبون وكأني أرى عرش ربي بارزا. Faqala sallallahu alaihi wasallam absarta falzam. Alafu Mtume akasema abdun nawwara Allahu qalbahu binuri al-iman ulaika humul mu'minuna haqqan. Iman imekutana kwenye nuru, kila alichoona ndio kweli. Umeamkaje? Kama mimi nimeamka muumini wa kweli, haqa wa kujisifu, mu'minan haqa, tena kwa sifa kweli. Mtume akamwambia lete uhakika kama wewe muumini wa kweli. Akamwambia mimi kaanni, kama vile ninaona sifa yangu ya muumini wa kweli, kama vile ninaona watu wa peponi wapo katika pepo wananeemeka, na kama vile naona watu wa motoni wapo katika moto wananeemeka, na kama vile naiona arshi ya Mungu hii hapa iko wazi. Mtume akamwambia absarta, umeona wewe na umejua, jilazimishe kuwa hivyo hivyo. Alafu baadaye Mtume akasemaje? Abdun nawwara Allahu qalbahu binuri al-iman, huyu mja Mwenyezi Mungu ameupa moyo wake nuru ya iman. Kwenye hadithi hii ukichambua utapata faida zaidi ya 10, zaidi ya 10. Kwanza Harith alipoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajasema asbahtu ghania, hajasema asbahtu sahiha, mimi nimeamka tajiri au nimeamka mzima. Amesema mimi asbahtu mu'minan haqqan, nimeamka muumini wa kweli. Na wala hajasema kitu chochote katika hali za kidunia kwamba mimi labda hali yangu sio mzuri leo, sijapata cha asubuhi, sijapata cha mchana. Wala hajasema kitu chochote katika hali za mwili wake, naumwa, sijisikii vizuri. Kamwambia mu'minan haqqan. Na watu wa tariqa wakiulizwa kaifa asbahta, kwa maana kaifa haluka ma Allah, ndio maana yake. Ndio abnau tariqa, watu wa tariqa, sio abnau dunia, sio watu wa dunia sisi. Mpaka iwe kaifa asbahta, umeamkaje, maana yake unafikiria vitu vingine vya maisha. Ana wa anta hali kaifa haluna ma Allah. Tunamdhukuru sana Mungu watu wa tariqa, tunatalaza sana na dhikri ya Mwenyezi Mungu, lakini kila asubuhi uradi wetu uwe kaifa haluka ma Allah, hali yetu vipi pamoja na Mungu, kwa sababu hali ndio inayotakiwa. Isiwe hali ipo sehemu nyingine, dhikri ipo sehemu nyingine, na kama hali hazibadiliki, tariqa inakuwa nayo haiendi. Hali lazima ijirudie. Angalia nguvu ya imani ya Harith, asbahtu mu'minan haqqan, nimeamka muumini wa kweli. Ndio mtu mmoja alikuja kwa Abu Abbas al-Mursi radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa ameenda hija akawa amerudi, akamuuliza kaifa kana hajukum, hija yenu ilikuwa vipi? Akamwambia hija yetu ilikuwa kathiru almai, kathiru rakhai, kadha kadha, siri kadha kadha, kulikuwa kuna maji mengi, kulikuwa kuna neema nyingi, bidhaa zilikuwa nyingi, vitu rahisi, mambo yalikuwa mengi. Sheikh Abu Abbas al-Mursi, mrithi wa Sayyid Abul Hasan Shadhili qaddasallahu sirrahuma, akampuza. Alafu baadaye akasema nahnu nas'aluhum an hajjihim wa ma wajadu fihi min Allah min nurin wa ilmin wa fathin fayujibuna birakhai al-as'ari wa kathrati al-miyah. Sisi tunawauliza hija yao na yale walioyapata kwa Mungu. Nuru kwenye hija hiyo umepata nini? Mungu kawapa nini kwenye hija? Wamepata nuru, imeongezeka nuru, nuru juu ya nuru, wamepata ilmu, Mungu kawafungulia kitu. Anajibu mambo ya starehe ya dunia, anajibu kwamba kuna barabara mzuri, kuna bidhaa mzuri, vitu rahisi. Inatuhusu nini sisi? Havihusu vitu hivyo. Ina fundisho jingi sana na ina mafundisho mengi kwa watu wa tarika ya hadithi, vitu vingi sana, lakini kikubwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwenye nyoyo zetu nuru. Hiko ndo kikubwa, hii nuru ikunjuke, kwa sababu lengo la nuru Yule mtu akunjuke na wewe, na yeye awe nuru, ili na yeye aitoe nuru. Sio lengo la muridi kwamba yeye amuridi tu basi. Lengo la muridi yeye awe muridi na yeye awe wasil, kafika, afu musil anamfikisha mtu. Ndio muridi awe hivyo. Lakini sio tuishie kwenye muridi. Watu hawajui maana muridi. Ndio maana hata watu wa tarika sasa hivi wamegeuka na wamekuwa abnau dunia, watoto wa dunia. Lengo hawalijui. Sio lazima uwe shekhe. Tarika inavyotaka ulelewe na wewe umlee mtu. Ukiwa katika msimamo, ukishakuwa kwenye msimamo na wewe ulee. Ukishalea na wewe utakuwa shekhe. Ndio walivyokuwa maaktabu wetu.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين
إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم. الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب الباعث المانع الوارث السالب عالم الكائن والبائن والزائل والذاهب يسبح الآفل والمائل والطالع والغارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والذائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الغائب. لا إله إلا الله حكيم أظهر بديع حكمه والعجائب في ترتيب تركيب هذه الكوالب، خلقا مخا وعظما وعضلا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا ودما بنفخ متألف متراكب من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. لا إله إلا الله كريم بسط بخلقه بساط كرمه والمواهب. ينزل في كل ليلة إلى السماء الدنيا فينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأنيله المطالب. فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب. والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه وعاتب وآبق من الذنوب إليه هارب، فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغيائب.